Kwamba mapenzi kwa mwanamke na mapenzi kwa mwanaume ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Kwa mwanaume kinachosoma, yani love yangu really kutoka kwa mwanamke sio mapenzi, ni respect.
Okay.
Yani ile heshima, yani ndio core, ndio value, ndio thamani ya mapenzi kwangu ninayoyachukua.
Okay.
Lakini kwa mwanamke swala sio respect, sio heshima, kwake ni kupendwa, love. Yani the primary core, yani mzizi wa mapenzi uko kwa mwanamke.
Yeah.
Yani yule ndio ambaye anashikilia yale mapenzi, love.
Mapenzi. Yeah.
Na hata ukimtazama mwanamke amepewa viungo vyote vya kunagishi huo hayo mapenzi, yani hayo mahaba yote yako kapewa mwanamke.
Yeah.
Na kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, hata kusikiliza kwa mwanamke, kumsikiliza mwanaume, hamsikilizi kwa masikio ya kawaida, anamsikiliza kwa viungo vya uzazi, vile viungo vya mahaba, mapenzi. Ndio maana sauti yake, mnato wake huwa unaleta vile viungo vya mapishi haya ya mapenzi tunayazungumza.
Yeah.
Sasa ukija kwa mwanaume kwetu sisi, pengine ni mtihani, hakuna alama yoyote ya mapenzi. Wengine wanasema utakachokiona kazi kazi tu. Sasa lazima sasa tufahamu hilo la msingi. Sasa ukishazungumza ukiona kwamba mapenzi yako kwa mwanamke imetusababisha sisi wanaume kuwa watawala, kupenda kutawala, kuwa na himaya ni kutawala. Elewa pia hata katika matendo yenyewe, yani ile tendo lenyewe la kufanya tendo limeingia katika masuala ya utawala, namna ya maelekezo, namna ya familia, namna ya mwongozo, yote yamebeba utawala.
Okay.
Sasa unashaona kwamba changamoto ya kwanza utakayoipata, kwamba umezungumza, nimependa neno moja la ngeu, kwamba pale anakoona respect, heshima haipo, anataka kurudisha heshima yake. Fuatilia simba, fuatilia mnyama simba wakati wanataka kutengeneza familia yake, mambo yanavyokuwa, mtu mwingine anavyokuja kuingilia.
Yeah.
Kwa ile attitude imesababisha mazingira fulani ya mwanaume kuwa vile alivyo.
Yeah.
Sasa mtu atapenda kuniuliza ni kitu gani ambacho kinamsababisha John, kinamsababisha mtu wa taifa lingine kuwa vile alivyo. Naomba ufahamu na utambue kwamba mapenzi ya jamii yanatengenezwa na mila na desturi.
Okay.
Yaani tunapoweza kuzungumza swala la mapenzi, swala la upendo, lina umbile la kabila, lina umbile la tamaduni zako, lina umbile na mila na desturi zenu mlizo nazo, ndio zinazotengeneza umbile. Kwa mfano ukija kwenye umbile la dini, Uislamu una umbile lake, Ukristo una umbile lake. Kwa mfano unaweza kuzungumza kwamba ukija kwa Mkristo anakuwa mimi yangu ni mmoja, hakika siwezi kuwa na mume wangu awe na mke mwingine.
Sasa.
Anapozungumza lile, yani unaweza kufikiri kwamba haiwezekani, ni mwisho wa dunia. Lakini ukienda kwa wenzetu Waislamu, ana wake wanne na wanaishi kwa upendo, wanaishi kwa furaha.
Ndio.
Na kuna kipindi fulani hapo, nafikiri hapa Clouds, miaka 3 ya nyuma hivi, kuna mtu fulani maarufu alikuja akaeleza kwamba analala na wake wake wote wawili kitandani.
Ndio.
Lakini sasa ukizungumza unaona kumbe mapenzi ni umbile ambalo wewe na wewe unaweza kulitengeneza kivyako. Kwa hiyo usiige wala usichukue mapenzi ya mtu, unatakiwa na wewe uyatengeneze maumbile lako kwa namna ambavyo jamii yako inakuruhusu, utamaduni na desturi zako zilivyo. Sasa pale unapoenda sasa kwenye jamii, unaporomosha lile umbile linakuwa unavyotaka wewe, unakutana na hizo changamoto. Na changamoto kubwa ambayo ipo ni mila zetu na desturi kuonekana kwamba mwanaume ana wajibu wa kila kubeba mzigo wa kifamilia.
Yeah.
Sasa mabadiliko ya dunia, ajira ni ngumu, mama umepata kazi, mama kama ulivyo hapa Tira, mambo moto moto, mambo yako mazuri, lakini wewe nyumbani sasa wewe unakuja unanibebesha mzigo mimi.
Kabisa.
Sasa hayo mapenzi mwenzangu yanakuwa yanaenda kwa njia gani? Uchumi unabana, ukiangalia masuala ya majukumu, Tanganyika limejaa maji, unaona mambo yanaporomoka, na mapenzi mwenzio, bahari imeanza kutema.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa lazima tuanze kuanza kufanya marejesho ya kumodify haya masuala tunayohusu mapenzi ili yafanane sawa sawa na mabadiliko ya dunia yalivyo sasa hivi.
So tukisema mabadiliko ya dunia ni kulingana na vitu ambavyo vilivyoko kwenye dunia ya sasa au tunazungumzia mabadiliko yapi?
Nguvu za kiume, Tira, nakuomba kwambie, hazipotei tu kwenye mwili, zinapotea kwa majukumu. Yaani elewa kwamba tunatoka out, iwe ni wajibu wetu mimi na wewe kukubaliana kwenda. Yaani nisiwe mimi tu ambaye lazima nizungumshe gurudumu hili tule. Isiwe ni mimi tu nizungumshe gurudumu hili watoto waende shule. Liwe ni wajibu wetu. Mwenzangu zungusha ukichoka na mimi nikupokelee, inachochea yale mahaba. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni namna ambavyo ya kuona mtazamo tulionao juu ya mahusiano yetu. Tusimtazame mwanamke kama kiungo au kiumbile dhaifu. Yaani tumtazame mwanamke kama sehemu yetu sisi wanajamii, wazaliwa, tunaona tu sehemu moja. Ninavyosema hivi naweza nikavuruga watu. Sasa kwenye dini unavuruga watu kwenye mila desturi.
Yeah.
Unajua nini? Unaanza unasema wanaume haki sawa nini? Mimi sizungumzi haki sawa kwamba mwanamke asimtii mwanaume. Sizungumzi haki sawa kwa maana nyingine zote. Ndio maana nikaanza kusema kwamba tuna katika code number za mahusiano kuna kuheshimu na kupenda. Kuheshimu ni kutii. Lakini mimi sisemi utii kwa kuvumilia. Ili kabisa katika maisha yangu sito kumwambia mtu kwamba kavumilie kwenye mahusiano. Maana yake unavumilia, unatengeneza umbile la uenda wazimu katika mahusiano. Ndio unaona maamuzi hayo yanafanyika.
Yeah.
Maamuzi mengine unavyohusiana, ulivyozungumza, kupeana ngeu, kuuana, inatokana na namna ambavyo tunalo umbile la maumivu ndani ya mioyo yetu. Kwa jinsi tunavyoyafikiria maumivu ya moyo wetu ndivyo mateso yetu yanavyotuchukulia. Lakini ukichukulia kwamba maisha ulionayo ni somo, ndivyo mafanikio tutakayo yaona. Kwa hiyo sasa cha msingi kwamba lazima tuone kwamba tuwe na haki sawa. Haki sawa nilivyosema sio kutokuheshimiana, ni kwamba kuwajibika katika yale mambo magumu yanayotufanya sisi tuishi. La kwanza ni masuala mazima ya fedha, kipato ndani ya nyumba. Kipato kina sura tatu: kipato kwa kukitafuta, kipato kwa kukitumia, kipato kwa kukitunza na kukizalisha.
Okay.
Sasa unaweza kuona katika mahusiano, sizungumzi tu mahusiano haya ya kudeti, maana mimi nazungumza mahusiano ya kwenye ndoa. Haya ya kudeti huwezi kusikia mtu kamuua mtu.
Hapana.
Lazima kuwepo kuna consideration fulani.
Mara chache sana.
Na
Amemlipia ada, amemaliza, ameenda kuolewa na mwingine.
yes. Sasa huyu aliyejirusha kwenye gorofa Mwanza huko, kwa kweli Mungu amhukumu, Mungu ampe nafasi yake kwa maisha yake jinsi alivyo. Lakini wakati mwingine ikipata nafasi ya kuongea na akili yake, ingejua kwamba sio maamuzi ile sahihi. Alipoteza thamani yake kwa mambo ambayo ya haikuzingatia kufanya. Hatumlaumu kwa sababu ukiwa katika hali kama ile unakuwa sio wewe, unakuwa unaishi kwa maumivu na mateso yale ambayo uko nayo. Jambo la pili ni swala la uaminifu. Trust. Trust. Wewe unapo
Hilo limekuwa gumu sasa kwetu sisi Wabongo. Nasema tu kweli, yani.
Sasa kwa nini imekuwa ligumu? Iko hivi. Trust hatujui maana yake ni nini. Yaani ile uaminifu hatujui maana yake ni nini. Uaminifu sio wa kukaa na mtu. Uaminifu sio wa kulala na mtu. Uaminifu ni kuhamisha ile consideration. Umeelewa? Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani unahamisha, yani unabakiwa na copy, hard copy, soft copy hamna. You can't print anymore.
Yeah.
Yaani huwezi kuniambia kwamba mtu ikatokea, siwafundishe au sielekeze watu kuzini. Hapana. Ninajaribu kuelezea kwamba kuna kipindi hata Waislamu wanasema hawali nguruwe, lakini kuna mahali wanasema katika safari inapobidi unafanyaje?
Unakula.
Unakula. Je, pale ni maana yake atahukumiwa? Hapana, ni katika hali hiyo ambayo yako mazingira fulani yanayofanya. Sasa tunapozungumza swala la uaminifu, ni kipi tunachokizungumzia? Ni kile mtu kuzini au ni kile mtu kuhamisha mahusiano au exactly ni kitu kipi ambacho tunakifanya? Wengi tunakosea. Kwa hiyo unaweza kukuta mimi kama wewe ulivyo unapendeza namna hii, watu wakaniona mimi na wewe namna hii, Ambrose tayari mwanasaikolojia ovyo sana, mambo yake kumbe haya ndio mambo yake, ndio kadhalika.
Kumbe anachepuka chepuka tu huko.
Sasa hebu niambie Tira, tumefika kwenye kipindi inanizuia mimi nini kila half time, what do you think tupate jambo fulani kwa pamoja? Uaminifu sio yale matendo ya nje. Uaminifu ni matendo ya ndani. Ndio maana kiingiacho sio najisi, bali kimtokacho mtu ndicho najisi.
Lazima tufahamu kwamba mimi kama Ambrose Tira unawajibika majukumu yako juu ya mahusiano ulionayo. There is a role and responsibility you have to pay. Na role responsibility ya kwanza ni kuhakikisha na kujenga wewe, to build trust. Yani kuwa na yani kwa kuniamini. Sasa kuniamini, una mtu mwingine unamwamini, hey, mume wangu achepuki, mke wangu achepuki, lakini hujui hata balance yake benki ana shilingi ngapi. Does it mean is a trust?
No.
Yani unakuwa wewe una mambo unayoyapitia wewe labda kwenye kazi, kwenye nini, you don't share me. Does it mean a trust?
Mm-mm.
Yani kuna vitu vingi ambavyo when you talk about trust tuna maana pana sana. Kwa hiyo lazima jamii tuielimishe nini maana ya kuamini, nini maana ya kuaminiana na katika lipi. Kuaminiana la kwanza ni kuzingatia yale maadili ya msingi ambayo tumeyaweka mimi na wewe kuyazingatia. Mapenzi ni maadili, kwamba yako maadili Tira, mimi na wewe tunakubaliana katika maadili yangu.
Yeah.
Maadili wewe umelelewa, mimi nimelelewa. Kuna mazuri utakachukua kwa wazazi wako na mimi nitachukua kwa wazazi wangu. Tutengeneze maadili yetu, tunatengeneza kizazi chetu, tunatengeneza familia yetu.
Sawa.
Tunaweza tukaimodify kwa namna vile ambavyo tunataka kuimodify.
Tunataka. Okay.
Lakini sasa wewe unaenda kuchukua maadili kwa mtu mwingine ambaye hajui maadili yetu yako namna gani, then wewe anakuja kutuharibu. Kwa hiyo unakuta mapenzi mengine yanaharibiwa na maadili ambao watu wasiokuwa wanajua msingi wa maadili.
Mimi
Basi naomba nikuambie kwamba mahusiano yanarekebika, yanatengenezeka na yanakuwa ni bora zaidi. Kuna vitu ambavyo viwili, yani kwa mfano unaposikia mapenzi yamesumbua, ni nini hasa ambacho kinapaswa kutengenezwa leo hii tunapaswa kukitibu na kinakuwaje? Nitazungumza vitu vitatu vikubwa. Kitu cha kwanza Tira, ni mawazo. Yaani bondi inayotengeneza mahusiano kati ya John na Tira si tunavyojitazama, ni mawazo yanayojengeka ndani. Kwa mfano wale wanaosoma Biblia wakipenda wanaweza kaangalia Mathayo sura ya 15 mstari wa 19 na wa 20. Wanazungumza neno mawazo. Na Wakristo ukienda katika ibada zao, wawe Waromani, wawe wa Kikristo na wengine, kuna kitu wanachoita maungamo.
Yeah.
Maungamo. Unasikia na kumuungamia Mungu Mwenyezi. Kuna mahali watasema kwa kuwaza, kwa kunena na kuto kutimiza wajibu. Atazungumza mawazo.
Mm.
Nataka nikurudishe kidogo ili uelewe tuko katika matengenezo ya mahusiano.
Yes.
Na ukisoma Biblia pia nadhani Zaburi 19:14 wanasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali kwako, e Bwana. Ugonjwa wa mahusiano ni mawazo. Kwa hiyo tunachopaswa kutibu sio watu.
Mm-hmm.
Tunataka kutibu mawazo walionayo juu ya mahusiano yao. Sasa nyumba usipoifanyia usafi inatengeneza, kuna kitu kama majani majani yanaota namna hiyo, ukikanyaga vibaya mwenzangu unaupiga mwereka.
Kabisa.
Sio inaitwa vitu gani hivi, una utelezi hivi.
Ule unakuwa kijani kijani hivi.
Kijani kijani. Mkoani wewe Arusha wapi? Viko sana vitu kama hivi. Sasa huwa unapokuwa kwenye hali ambayo hujaiboresha katika mawazo yako yanakutengeneza ule ukungu, ndio unaona Tira ni mbaya, lakini Tira si mbaya kwa kumshika. Kinachomuona Tira sio Tira mwenyewe, bali ukungu ulionao ndio unaotengeneza sura ulionayo. Kwa hiyo mabadiliko ya kwanza ni wewe sasa, tiba ya kwanza, anza na wewe kutengeneza sura mpya ya Tira uiweke kwako. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ukisha kutengeneza mawazo ukayachukulia mazuri ya Tira, sio mabaya tu, Tira mlevi, Tira nini, Tira malaya, John malaya, nini nini, unazungumza nini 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 hivi kadhalika. Hapana, sema lakini jamani, Tira na mabaya yake, lakini akitabasamu mimi napata faraja ya moyo. Hivyo tu. Nafsi itakupa umbile la hivyo. Kwa mfano ukienda kwenye Excel ukiandika T itakwambia Tira, Tem, Titi, zote zitakuja. Maana yake inakupeleka kule ulivyo. Kwa hiyo anza nafsi yako, anza siku yako, anza mahusiano yako kwa kulipa lililo chanya. Weka uwaridi katika mahusiano yako ili yakupe harufu nzuri ya kufungua safari inayokuja.
Ndio maana hata kwenye risala usianze na shida, unaanza jamani, tuna maendeleo, tumefanikiwa, lakini hata hivyo tumepata moja. Ili hata yule mgeni rasmi ataona ni kweli wamejitahidi, kweli mimi nitashindwa kumalizia na hili lidogo. Ukianza na matatizo huwezi. Hilo la kwanza la tiba. La pili, ina maana kwamba nafsi zetu zitafarijika. Sasa kama muda unao, nataka nikueleze maumbile ya mapenzi, kwamba siku mmepatika tukafungua jukwaa tukaonyesha mapenzi ya ni huyu kwa kutana naye ana maumbile sehemu nne.
Okay. Okay.
Mapenzi yametengenezwa na hisia, na hisia ziko nne: kichwani, mgongoni, makalioni na mguuni.
Okay.
Ziko hisia nne,
Kichwani, mgongoni, makalioni na mguuni.
makalioni na miguuni ziko nne.
Oh, okay.
Ya kwanza ni wenda wazimu, mad,
Okay.
ndicho kinacho umbile lake. Cha pili ni huzuni, sad. Cha tatu ni glory, glad, furaha. Cha nne ni scared, hofu, mashaka.
Yeah.
Ukitazama mapenzi hivi, ukitakacho kujia ni kile kilicho hai kwako katika mawazo yako. Kwa hiyo kama mawazo yako kwa mwenzi wako utayaona kama hakufanyii wema, hakuna busara kwako, maana yake kitakachoonekana ni mad, ile ua la hasira. Kwa hiyo unakuwa na chuki naye, utakuwa umpendi, unaona maisha ni magumu, kwani huyu mtu haishi, hasira inakupanda, unaweza ukamfanyia chochote. Ndio maana unaweza kukuta I love you baby, nakupenda na kadhalika, kaka simu kakafanya titi, kakaingia, halafu nikajifanya kuficha ile simu. Kutoka kukuita baby unashikia shetani mkubwa wewe. Kwa hiyo unatoka kutoka upendo unahama kwenye hatua hivyo. Kwa hiyo ina maana anacheza na zile domain za love. Nakwambia ziko nne, ndio zina change, ipi inaonekana, ipi inapanda. Yaani kama vile volume sauti, unaona mtu akiongea zinapanda zile kwamba sauti ndogo na kadhalika, na mapenzi yana sasa zinazopanda sio rangi, yanapanda zile hisia nne zinapanda. Kwa hiyo katika kipengele cha madi huzalishwa. Kwa mfano kama wewe naye tutazama ni kwamba kama unaona you don't trust, huamini, yani unaona sio fair mambo anayokufanyia, uko kwenye kifurushi cha madi, uenda wazimu, utakuwa ni mtu wa hasira muda wote, mtu wa kununa, mwanaume anakuwa gubu, unakuwa na gubu, akizungumza unaona uendi ni kadhalika, ndio uko kwenye fursa hiyo. Sad inakwenda na lost, yani umepoteza. Yani unakuwa, yani kuna jambo umepoteza kwake, ulikuwa na kazi labda umepoteza kazi, mpenzi wako na kadhalika.
Okay.
Yani kuna namna ambavyo inahusiana na kupoteza. Sasa nini ulichopoteza, ukiwa makini sana lazima. Ndio maana unakuta tunawashauri sana watu usiconnect mahusiano yako kwenye kebo inayohusiana na mambo mengine. Yaani kuwa na line ya kebo ya mahusiano yako moja kwa moja, usichanganye kebo ya signal na kebo ya sijui nini zote kwa pamoja, ndugu yangu utaharibu transformer.
Ndio hiyo naambiwa mapenzi na biashara haviendani au na kazi.
Yeah, vyote kama hizo usichanganye hizo kebo zina terminal, utaunguza nyaya, utaunguza amplifier. Sasa ya tatu ni glad, ni furaha. Ndio hizi mara nyingi unaona zinatokea kwenye kudeti deti, ndio umepata mpenzi mpya, smile, hivyo na kadhalika.
Babli babli fulani hivi.
Ndio wako kwenye hiyo season, inaitwa season hiyo, tamthilia hiyo ya glad, unaona dunia ni kama hiyo, hamna chochote. Na mwili, elewa sasa, kumbuka mwili ni furushi, huyafuata ya maagizo anayopewa na bwana wake, kwamba ukiinama inama, ukifanya ina. Kwa hiyo chochote unakacho kiliki kwenye love ndicho kinachokupa wewe refreshment. Wengine wanapata confusion, inapigwa madi, inapigwa glad, ukikutana naye na tabasamu na nini. Kwa hiyo sisi wataalamu tuna hivi vitu tunaviona, lakini vinatengenezewa wapi? Vinabaki kwenye fikra ya mtu. Cha msingi siku zote, remain positive, be positive, be you. Hata kama atakutazama, jitahidi sana kutengeneza umbile chanya la kuona yule mtu na umbile lake. Kwanza faida yake, tunu ya kwanza ya kuona vitu chanya, umri wako ni mbaya zaidi. Kwa mwanamke kidogo ni afadhali. Mwanamke anaweza niseme tu kwa mfano, sisi jinsi tulivyo wadhaifu katika kuzijua rangi na ndivyo tulivyo wadhaifu katika kuyajua mapenzi. Yaani elewa, kwa sababu mapenzi zile kala kekala, zile episode 4 you can call it a color.
Yeah. Yeah.
Sisi wanaume unaweza kunipa pink, ukaniambia rangi gani, nikamwambia hiyo blue. Yaani we don't really know the colors, but the primary colors of love is good for women.
Okay.
Wanawake Mwenyezi Mungu nahisi aliwaumbia umbile Na ndio maana hata maandiko nakwambia, nafikiri kitabu cha Sira sura ya 26 kwamba umri wa mwanamke wa mwanaume uko mikononi mwa mwanamke. Yaani mwanaume akioa mke mwema umri wake unaongezeka mara mwingi, lakini mwanamke akikosa mume mema atakuwa ni mtu wa mafadhaiko na huzuni.
Utakuwa mwingi. Okay.
Kwa hiyo maana yake yeye, yani connection yake anaweza kustahimilia. Kwa nini? Mwanamke huhesabu. Mimi naweza nikafikiri wazazi wetu uvumilivu wa chanya ndio uliowaweka kwenye familia, kwamba nafikiria nikiondoka kwa huyu mwanaume watoto wangu watapata shida, nikiondoka kwa mwana, ngoja tu watoto wangu wasogee sogee, wakifika form 4 basi mimi nitajua wanaweza kujitegemea, mimi nitaondoka na hivi.
Yes.
Kwa hiyo acha hao watu wazungumze tu, waendelee kuzungumza, naumia nafanya nini, lakini wakifika tu form 4 mimi nitajua kujua kwamba wamejitegemea.
Yeah. Yeah.
Watoto wanafika form 4 wanafaulu, jamani, kwa kweli niondoke tu, watoto wangu wamefaulu, jamani, nitakuja kuwa nani kwa kweli?
Anajikuta anaendelea.
Ngoja tu watoto waendelee wafike form 6, wakimaliza mimi nitafanyaje? Hata watoto wangu wananiona. Chanya anazozikusanya ndizo zimenipa heshima leo John, katika maisha ya wazazi wangu. Sina wazazi, Mungu arehemu mama yangu, Mungu ampokee mahali pema. Naamini maumivu aliyoyapata kutoka kwa wazazi wetu, kutoka kwa baba yangu, aliyabeba kwa sababu yetu sisi.
Pole.
Kwa hiyo aliondoa ile betri ya chanya kutoka kwa baba, akaja kutokea sisi watoto. Kwa hiyo wakati mwingine wazazi, watoto tujue, na wewe Tira na wengine wanaotutazama, waelewe kwamba wazazi wetu, hasa wamama wetu, na huu ni mwezi wa kina mama, kwa dhati ya moyo yetu tuseme asante mama, kwa sababu waliyabeba maumivu yao kwenye maumbile yetu, waliyaficha mateso yao kwenye iko wakati fulani, sitaki kuzungumza, lakini ilifika mahali wazazi wameshakuwa wakubwa.
Yeah. True. Kabisa.
Naomba niseme wazi na ni kitu cha kweli, wazazi wameshazeeka, watoto wameshakuwa wakubwa. Daktari aliyemtibu mama yake akaja akamwambia yule kijana, kwa sababu alikuwa anasumbua sumbua, anafanya hivi mama anafanya hivi nini nini, ikatokea daktari yule akamfahamu. Ninachokueleza ni cha kweli 100% na 100 na 100. Daktari akaja akamfuata yule kijana akamwita, akamwambia samahani, hivi unajua mama yako hana mbavu zote? Yule kijana akashtuka, akafanya nini? Mimi nilimtibu mama yako, mama yako hana mbavu zote, na hakuwa na mbavu kwa sababu yako wewe. Alikuwa ana ugomvi na baba yako katika mateso, katika kukuvumilia wewe na kukusaidia wewe, kukusimamisha katika maisha haya ambaye aliona kuna matarajio, aliyavumilia mateso yako na hana mbavu kwa sababu hiyo. Na kueleza cha kweli, yule kaka akaenda kwa mama yake kumwambia. Mama yake alikataa katukata kuweza kuifunua ile siri ya maumivu. Ilifika mahali mama yake alimnyanyulia nguo yake akamwonyesha alama alizo nazo katika ubavu wake. Yule kaka ninavyozungumza na wewe mpaka sasa hivi, siwezi kusema anamjua Mungu au amemjua nani, lakini amejenga heshima ya dhati